Wewe ni nani yake na Suzi?
Mimi mamake.
Wewe ndo mamake na Suzi?
Ndio.
Dada, hebu naomba uniambie uwazi wala usinifiche chochote. Wazazi wake na Suzi wako wapi?
Sema historia ya wazazi wake ni ndefu sana.
Sawa. Okay, sawa. Una taarifa gani kuhusiana na huyu Suzi?
Sina taarifa yoyote.
Suzi ana wiki ya tatu hajahudhuria masomo na amekuwa ni mzembe. Suzi amekuwa ni mtoro, mtoto ambaye hahudhurii shule. Hilo wewe unalichukuliaje? Sasa sikiliza, Suzi ana wiki ya tatu hajahudhuria shule hapa, na ndio maana nikamwambia aje na wazazi wake. Na mtoto yoyote asipohudhuria masomo zaidi ya siku wiki moja au mbili au tatu, huwa kuna faini yake, na faini yake ni shilingi 100,000.
Nitailipa.
Una uhakika hiyo 100,000 utailipa wewe?
Ndio.
Good. Suzi, mwanzoni ulikuwa uko vizuri sana na ulikuwa unahudhuria masomo.
Be.
Unajua ulikuwa unafanya vizuri sana kwenye maendeleo ya shule kuanzia kidato cha kwanza na cha pili. Sasa hivi umekuwaje? Na binti uliokuwa unafanya vizuri sana hususani kwenye somo la jiography pamoja na historia. Sasa kwa nini umekuwa mzembe kiasi hiki? Unahisi kwenye mtihani wa kidato cha tatu unaweza ukatoboa?
Hapana mwalimu, nisamehe.
Sasa sikiliza, mlezi wa Suzi, faini ya 100,000 mtaitoa na uhakikishe swala hili lisijirudie kamwe.
Be.
Hakikisha swala hili lisijirudie tena, na endapo litakapojirudia tena, hakika sheria itapata mkondo wake, kwa sababu usipomruhusu mtoto akaja shule, sisi walimu tutaelewaje au tutafahamu vipi kwamba Suzi yuko wapi?
Sawa.
Dada, daftari zake za jiography na historia hizi hapa. Hakikisha unakuwa makini na pesa hiyo inalipwa kwa wakati. Hizi hapa. Mnaweza mkaondoka.